Promova TV, a home of testimonies.
Mtazamaji na msikilizaji wa Promova TV, Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Unanisikia sauti yangu, niko nyuma ya kamera. Natamani nisikilize vitu vingi kutoka kwa mtumishi wa Mungu Tumaini Kabuje kutoka hapa Biharamulo Nemba. Kama unamkumbuka vizuri, ni mwaka mmoja tu na sehemu alikuja hapa kutuelezea mambo mengi kwamba kanisa limepoteza ile ladha ya Mungu ambayo anaitaka na vitu ambavyo vimewasaidia watu wengi na watu wengi wameendelea kubadilika. Lakini leo tumepata neema nyingine ya kuja kuziangalia zile ajenda nzito za siri ambazo zimejaa mitego ya shetani kwa wachungaji. Na katika hizi ajenda tutaenda kuangalia vitu vitatu muhimu, si vingi, si kwamba ni vimeisha, lakini leo tunaviangazia vitu vitatu muhimu ambavyo Mungu amempa kibali mtumishi wa Mungu hapa kuja kuvieleza. Kitu cha kwanza katika zile ajenda za siri ambazo shetani anazitumia kwa wachungaji, cha kwanza ambacho tutaenda kukiona ni kwa ajili ya sadaka. Nyingine ni anguko katika dhambi ya uzinzi kwa wachungaji, mitego ambayo adui ameiweka. Lakini cha tatu ni kanuni ya kumfanyia Mungu ibada zenye uwepo. Hii cha pili hapa, mchungaji unaweza ukakwazika ukasema vipi, namna gani, kwa nini ametuona vipi? Hapana, kuna vitu ambavyo atavieleza. Lakini pia hata hii mitego ambayo inaweza kukupeleka kuingia katika anguko. Kumbuka Kristo alisema kitu kimoja kwamba anayemtamani mwanamke amekwisha kuzini naye. Kwa hiyo kuna ile namna ambavyo adui anatengeneza zile tamaa. Kwenye lugha hii hawa wataalamu wa giza wanazungumza lugha yao moja wanaiita, nilitoa kwa Katekela, inaitwa ashki. Kuna vitu vya namna hiyo, ni tamaa ambazo zinatengenezwa ndani. Yapo mambo mengi sana makubwa ambayo mtumishi wa Mungu atayaeleza hapa. Mimi naitwa Eric Audax, niko nyuma ya kamera hapa kuhakikisha picha pamoja na sauti vinakaa vizuri, kwa sababu ushuhuda wetu tunaanza sasa hivi ni saa moja za jioni. Kwa hiyo kuhakikisha picha pamoja na sauti zisiweze kuchengana hapa, mwanga ukae vizuri. Kwa hiyo niko nyuma ya kamera kuhakikisha kwamba namsikiliza vizuri, na palipo na maswali nitamuuliza na tutakuwa tukienda sawa sawa. Karibu sana kutoka hapa tulipo mpaka ambapo tunakufikia, uko Amerika, uko wapi, tunakufikia na ujumbe wa Mungu unafika kutoka kwa mtumishi wa Mungu Pastor Tumaini. Karibu sana Pastor. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki, alafu uendelee sasa na kile ambacho Mungu amekupa kueleza, na nadhani tunaanza kipengele cha kwanza cha sadaka. Karibu sana.
Amen. Amen. Ninakusalimu sana mpenzi na msikilizaji na mtazamaji wa Promova TV. Ni kwa mara nyingine tena Bwana amenipa kibali na neema ya kuwa mbele zako tena. Zaidi ukikumbuka kwamba yako mambo ambayo niliahidi ni kama tukipata muda tutaweza kufanya. Kwa hiyo naomba utanisikiliza. Kabla sijaendelea sana, nimshukuru Bwana Yesu ili atupe neema ya kuwa pamoja naye. Baba, utukufu na heshima zote na uweza na nguvu ni vyako Yesu Kristo. Utupae nyakati za kuishi na ndani yako tunakwenda, tunaishi, tuna uhai. Asante kwa kibali hiki tena ambacho umekiachilia kwetu kama familia yako tena, e Bwana, kujifunza kwako. Zaidi ya yote Bwana Yesu, nalikumbuka agizo lako kwa kanisa lako na kwa watumishi wako wote uliowakusudia uzima wa milele, ili Bwana upate kusema nao. Naomba Bwana Yesu, zungumza nao, tumia kinywa changu Bwana, fungua akili zao na ufahamu wao kuyapokea haya, maana ni kwa jinsi ya rohoni yeye Bwana unazungumza. Awaye yote mwenye mwili atembeaye kwa jinsi ya kimwili hawezi kupokea, lakini Roho wako Mtakatifu muachilie awe mwalimu, akizifunulia akili za kila mmoja ili apate kuelewa neno lako na ujumbe. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaamini uko pamoja na sisi. Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana, mtumishi wa Mungu.
Amen.
Ninakusalimu katika jina la Yesu kwa mara nyingine tena, Kwa rehema na neema ya Mungu nimepata kibali cha kuzungumza na wewe tena kama nilivyokuwa nimekuahidi ya kwamba yako mambo mengi sana ambayo Bwana Yesu ameyaachilia ndani yangu na amesema na mimi kwa namna mbalimbali, na ameendelea kuhimiza tena na tena ili nipate kukusikilizisha wewe mtumishi wa Mungu, zaidi mtu ambaye umeamua kumwabudu Mungu na kumtumikia katika roho na kweli, kisha kuwa na tumaini la uzima wa milele. Leo nina kipengele kimoja ambacho Bwana Yesu aliniagiza niseme na watakatifu wake, na kwa sababu ni kipengele mojawapo ambapo cha shetani amekitumia sana kutega kama mtego, na watumishi wengi wameanguka katika mtego wake kupitia hichi kipengele cha sadaka, kanuni za utoaji wa sadaka zinazoweza kukubaliwa na Mungu na zinazoweza kuleta baraka kwa watakatifu wa Mungu ama watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kabla sijasema, nisome andiko katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari ule wa 17. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari ule wa 7. Neno la Mungu linasema, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu hupenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Kama ilivyoandikwa, amepata, ametapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kipengele hiki cha utoaji wa sadaka, kanuni za utoaji wa sadaka zenye kibali mbele za Mungu na ziwezazo kuwa na baraka kwa watumishi wa Mungu, yako mambo kadha wa kadha ambayo Bwana Yesu aliyafunua kwangu. Zaidi alinionyesha makosa mbalimbali ambayo shetani amewatega watumishi wa Mungu, watumishi wachungaji, maaskofu pamoja na watoaji, kwa maana ya mwili wa Kristo kwa ujumla, katika kipengele cha utoaji wa sadaka. Wengi wanatoa lakini si katika ukamilifu, kwa sababu ya kukosa kanuni za utoaji ama kuelewa kanuni za utoaji wenye kibali mbele za Mungu. Jambo la kwanza, Bwana Yesu alinisihi niwaonye, alisema nami. Na kumbuka mtumishi wa Mungu, yale yote ninayokuambia ni yale ambayo Bwana Yesu alitangulia kusema na mimi na akanipa agizo kwa ajili ya watumishi wote wenye tumaini la uzima wa milele na ambao wanatazamia baraka za Mungu. Kwa hiyo kuna kipengele kimoja ambacho Bwana Yesu alinisihi sana na kunifundisha kwamba watu wengi wamekosa baraka za Mungu kwa kuto kufuata kanuni za utoaji wa sadaka. Hii ni kwa sababu watumishi wengi tumeshindwa kuwafundisha watumishi wa Mungu sisi wenyewe, lakini pia wale tunaowasimamia na kuwafundisha na kuwachunga kwa habari ya kutoa sadaka zenye kibali. Moja, alisema sadaka yoyote inayotolewa kwa lazima, yaani mtu anatoa sadaka kwa sababu ya ushawishi fulani fulani, kwa sababu ya shinikizo fulani fulani, kwa sababu ya lazima, kwa sababu ya vitisho fulani fulani, sadaka hiyo haiwezi kupokelewa na Mungu. Sadaka hiyo haiwezi kupata kibali kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kama mtu akilazimishwa kutoa sadaka, hatatoa kwa moyo mkunjufu, hatatoa kwa moyo wa upendo, hatatoa hiyo sadaka kwa moyo wa furaha, wala hatatoa kwa ukarimu. Atatoa sadaka ikiambatana na manunguniko, ikiambatana na huzuni ya moyoni. Kwa hiyo hawezi kupata baraka halisi za kimungu. Kwa hiyo Bwana Yesu alisema watu wengi wamekuwa wakitoa sadaka nyingi sana, mara nyingi, miaka mingi, lakini hawaoni kubarikiwa, hawazioni baraka za Mungu wala ahadi za Mungu alizowaahidia. Hivyo akasema kanuni mojawapo inayokosewa ni watu kutoa kwa huzuni, kutoa kwa kulazimishwa.
Bahati mbaya watumishi wengi wa Mungu kwa sababu ya kutaka kufanikisha kwa mfano maono walionayo, maono ya ujenzi wa kanisa, maono ya injili, maono mbalimbali walionayo kama watumishi wa Mungu, wanajikuta wameangukia katika mitego ya kishetani kwa kulazimisha, kutumia njia za ushawishi kwa watumishi wa Mungu. Hii ni pamoja na kumtia moyo mtu kubarikiwa, mtu ambaye pengine hata maisha yake hayapo katika mapenzi ya Mungu, kwa sababu ana haja ya fedha, ana haja ya sadaka yake na anatamani afanikiwe. Anajikuta kwamba anamlazimisha huyu mtu atoe au anamtia moyo mtu huyu kutoa sadaka, lakini mwisho wa siku sadaka yake haiwezi kupata kibali kwa Mungu. Mfano, Biblia inasema Mungu haifurahii sadaka ya mwovu, sadaka ya mtenda dhambi. Kwa hiyo kuna kipindi, mfano, wanaweza nipa mifano mingi, akaniambia mfano, inapotokea kipindi cha ujenzi ndani ya kanisa, watu wengi hawashughuliki na nafsi za watu, hawashughuliki na mioyo ya watu, hawashughuliki kuangalia hali ya kiroho ya watu hawa wanaotoa. Zaidi ya yote wataangalia tu kwamba watu wanakuwemo kanisani na wanashirikishwa sadaka, wanazitoa bila kujali maisha yao ya kiroho. Patakuwepo na wazinzi, watu wenye kusengenya, watu ambao watakuwa na fitina wao kwa wao, patakuwa na chuki na namna zote ambavyo haimpendezi Mungu. Lakini hawawezi kuiangalia haya mambo ili watu hao watoe sadaka yenye kibali mbele za Mungu. Kwa sadaka yoyote, Bwana Yesu aliniambia, sadaka yoyote inayotolewa kwa ushawishi bila kujali hali ya kiroho cha mtu, hali halisi ya maisha ya kiroho ya mtu, sadaka hiyo haiwezi kupata kibali mbele za Mungu. Kwa akaniambia watumishi wengi wamefika mahali pa kukata tamaa kwa sababu wamemtolea Mungu sana katika njia ambazo ni nje ya mapenzi ya Mungu. Alitoa kwa ushawishi wa mtumishi wa Mungu na mwisho wa siku azioni hizo baraka, anakata tamaa kana kwamba Mungu ni mwongo. Lakini Mungu hajawahi kuwa mwongo. Mungu ahadi zake ni za kweli. Kila ahadi aliyoiachilia katika neno lake lazima aitimize. Lakini Mungu hayuko tayari kumbariki mtu aliye katika hali ya kupotea. Alinisisitiza Bwana Yesu akaniambia, siko tayari kumbariki mtu aliye katika hali ya kupotea, katika njia ya kupotea. Kwa vigezo vya mtu kutoa sadaka yenye kibali na kukubaliwa na Mungu hutangulia hali yake ya kiroho na utakatifu. Na katika swala hili akanieleza vipengele vya kuzingatia. Akasema watumishi wa Mungu, ili tuweze kupata baraka katika utoaji, lazima tujiepushe na kupangiana viwango vya kutoa. Yaani hii ina maana ya kwamba watu pengine mko 100 ndani ya madhabahu fulani au katika kikundi fulani, mnataka kufanya jambo fulani, mnataka kutimiza maono fulani. Sasa mnaangalia idadi yenu, mnaigawa. Mfano mna shida na shilingi 500,000. Sasa mkaamua mgawane kwa kiwango sawa ili muweze kutimiza hicho kitu. Jambo hilo si jambo la kibibilia, na wengi hawatoi sadaka katika ukamilifu kwa njia hiyo. Wengi wanatoa kwa manunguniko, wengi wanatoa kwa maumivu ya moyo, si kwa furaha, kama vile Biblia ilivyotuelekeza hapa kwamba kila mtu na atende kama alivyokusudia kulingana na uwezo alio nao. Ndani ya kanisa hatuwezi tukafanana kipato. Hatuwezi tukafanana kipato. Kuna namna ambavyo kwa kadiri ya neema Mungu alivyojalia watumishi wake tunatofautiana. Wengine wako ni wafanyabiashara, wana mitaji, wengine ni wafanyakazi, wengine ni wakulima, wengine ni watu wa kawaida wanafanya shughuli ndogo ndogo. Kila mtu kwa kadiri alivyopata, alivyofanikiwa. Kwa hiyo Mungu akasema kila mtu, sadaka yenye kibali kwa Mungu ni ile inayotolewa kila mtu kwa kadiri alivyofanikiwa na kwa moyo wa kupenda, moyo wa furaha, moyo wa imani, si kwa kupangiana viwango, si kwa kupangiana viwango. Na ni kinyume kabisa na neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kinachotokea, shetani anazuia baraka za watu. Wale wenye uwezo wa kutimiliza na kuitoa hiyo sadaka kwa wakati wataonekana Kwa ajili ya hao wengine ambao pengine watachelewa au pengine kwa sababu ni jambo ambalo hawana uwezo nalo, wataonekana kuchelewa. Kwa hawa watajikuta kwamba wamekuwa kitanzi kwa hawa watu, wanawaona kama vile watu sio watu wa kiroho, wanachelewesha jambo ambalo kama mtu angetoa kwa uwezo, maana yake wale, Biblia inasema kwamba aliye nacho kidogo kimfae aliye nacho kingi, na mwenye kingi kimfae huyo aliye nacho kidogo. Sasa inapotokea mtu mmoja ana uwezo akafanya kwa wakati, inapotokea huyu mwingine anachelewa pengine kutimiza ile ahadi yake au hajatoa kwa ukamilifu, panatokea masengenyo, panatokea hapo kudharauliana, kushutumiana kwamba huyu ndiye amechelewesha, huyu ndio chanzo, amekwamisha. Sasa namna hiyo inawavunja wale watu moyo na inawafanya watu waliotoa sadaka wakose sifa za kutoa sadaka yenye kibali mbele za Mungu. Kwa hiyo Bwana Yesu akaniambia niseme na watumishi wake, wachungaji, maaskofu na watumishi mbalimbali wa idara na vikundi mbalimbali katika mwili wa Kristo, wajiepushe na utoaji wa sadaka wa kushinikiza au kushawishi, kwa sababu tu una lengo fulani ufanikiwe, ufanikishe maono fulani. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni, baraka za Mungu zitakuwa juu yake, kwa sababu atatenda kwa furaha. Jambo lingine ni mtu kutoa sadaka au mtumishi wa Mungu kutoa sadaka kwa kujionyesha. Utoaji wa sadaka kwa kujionyesha. Unajikuta mtu ametoa sadaka, lakini mfano ametoa 50,000, anaona ni mpaka azionyeshe zile 50,000, azihesabu, hii moja, 10,000, 2,000, 20,000, 30,000 mpaka 50,000, kitu ambacho kibibilia hakihitajiki. Bwana Yesu alinionya akasema, watu wengi wanapata thawabu zao, wanasubiri ni wabariki, lakini vile tu wanavyopata sifa kwa watu, wanavyopigiwa makofi, wanavyosifiwa na watu, wanakuwa wameshapata baraka zao. Ndani yake kuna ile ya mtu kutoa sadaka alafu akaanza kujisema, mimi ndiye niliyenunua kitu hiki, mimi ndiye niliyefanya kitu kile, mimi ndiye niliyemsaidia mchungaji, mimi ndiye niliyemtegemeza, mimi ndiye niliyempa nauli kwenye huduma, mimi ndiye niliyefanya hiki na hiki, mimi ndiye niliyenunua hichi kitu kanisani. Njia namna hiyo ya utoaji haiwezi ikampa mtu baraka za kimungu. Wengi wamejikuta wametoa vitu vingi, lakini hawaoni baraka za kimungu. Mwisho wa siku wanakata tamaa. Wanakata tamaa kwa sababu baraka zao zinakuwa na vizuizi, kwa sababu shetani ni mshitaki. Shetani ni kiumbe cha rohoni kinachojua kanuni za kiroho, hasa za kimungu, katika utumishi mbalimbali. Kwa kila anapoona makosa lazima apande kwenye kiti cha enzi na kutoa mashitaka ili kuzuilia baraka, kwa sababu hazijakidhi viwango sawa sawa na neno la Mungu. Kwa hiyo watumishi wa Mungu wote ambao pengine kwa kujua ama kutokujua, unatamani angalau uonekane kwa watu katika utoaji wako wa sadaka, sio tu utoaji wa fedha, vitu mbalimbali. Unaona kutoa kimya kimya au kutoa kwa siri au kutoa katika hali ambayo si lazima kujionyesha kwa watu, unaona ni kama vile hujatoa. Ujue unapotoa hiyo sadaka kwa kujionyesha, unapoteza sadaka yako, haina kibali mbele za Mungu wala haiwezi kukupatia baraka za kimungu. Bwana Yesu akaniambia, sema na kanisa langu, sema na watumishi wangu. Wamekuwa wakinitumia, wana bidii nyingi katika kunitumikia, lakini si katika maarifa. Maana yake neno la Mungu limekosekana kwao. Wengi wanaangalia maneno ya aliyewaongoza, kama aliwashawishi kwa namna mbalimbali, wanaangalia tu hivyo, lakini hawarudi kwenye neno la Mungu, kama vile wana wa Beroya. Biblia inasema wana wa Beroya walikuwa wakitafuta tafuta kujihakikishia kwamba haya aliyoyasema huyu ndivyo yalivyoandikwa, ndivyo ambavyo Mungu anataka. Na wengi wanatoa huku wananungunika, huku wanalalamika, huku wananungunika mioyoni mwao, hawana amani. Sasa hauwezi ukapata baraka za kimungu katika njia hiyo ya utoaji. Kila mtu na alisema Bwana Yesu, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Mungu katika eneo la utoaji anaweza akawatumia watu wachache katika kutimiza kusudi fulani ambalo anataka likamilike. Watumishi wengi wamejaribiwa kwa kuona ana maono, anatamani kila mtu ahusike. Kazi yetu sisi watumishi wa Mungu ni kumwomba Mungu aifanikishe kazi yake, afanikishe maono ambayo amekwisha kuweka ndani yetu.
Wala si kwa kuangalia idadi ya watu waliomo ndani ya kanisa. Inawezekana ndani ya kanisa hao waliomo wakatumika wachache, Mungu akawatumia wachache wale wenye moyo wa kupenda. Lakini pia Mungu anaweza kuwatumia hata watu ambao wako nje ya kanisa, wako nje ya madhabahu. Katika utumishi Mungu anaweza akamtumia hata mpagani asiyemjua Mungu akafanya kazi yake iendelee na ifanikiwe. Kwa hiyo ni onyo kwangu mimi, ni onyo kwako wewe mtumishi wa Mungu, mchungaji, askofu, msimamizi wa madhabahu au idara au kundi chochote katika utumishi huu wa Mungu. Lazima tuzingatie vigezo na misingi ya neno la Mungu ili tuweze kupata baraka ambazo Mungu ametuahidia. Na hivyo ndivyo tutaona Mungu akituinua kiroho, huduma zetu zikiinuliwa, karama zetu zikiinuliwa, tutaona udhihirifu wa Mungu katika utumishi wetu. Kinyume na hapo, wengi tutamtumikia Mungu lakini hatutaona baraka za Mungu. Na kwa kawaida karama ya Mungu haina majuto. Unapoona unatumika, unatoa, lakini unajuta ndani ya moyo wako, ujue kanuni na vigezo kibibilia havikuzingatiwa. Kwa hiyo yamkini ulitoa kwa ushawishi, ulitumika kwa kutaka kuonekana, ulitumika kwa namna yote nje na mapenzi ya Mungu, hauwezi ukapata baraka za Mungu. Lakini yeyote anayekidhi viwango vya kiroho ataona baraka za Mungu na atafurahia utumishi, wala hatakata tamaa katika kumtumikia Mungu kwa njia ya utoaji. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu ambaye ninaamini umenielewa, naamini unakwenda kulitendea kazi ili utumishi wako katika nafasi ya utoaji wa sadaka uwe na kibali mbele za Mungu na uzione baraka zake.